Muungano wa wataalamu wa picha za Eksirei nchini sasa unaitaka serikali kuwachunguza na kuwachukulia hatua wanarediolojia bandia katika sekta ya afya.
All these tiny calcifications in the lymph nodes. Calcifications are more coarse calcifications and they are located similar. And they all both regress, and the growth patterns show that it's encasing the aorta, that's invading the kidney. So
Ukizungumza juu ya teknolojia, iko ultrasound, iko CT scan, iko MRI, na hata ukiangalia kwa zile mapicha ziko hapa unaweza ona ziko picha za hizo vifaa ziko hapa. Hata iko ingine inaitwa nuclear medicine, hata hiyo tunatumia.
In Kenya we have good internet speeds, we have good internet connection. Mashini nyingi ni ziko digital na so zinaweza tuma picha kwa wataalamu kadhalika.
Kongamano hili pia tunaangazia mambo ya nidhamu katika sekta yetu ya radiolojia. Hiyo nidhamu inatoka kwa wale members tuko nao kuhakikisha kila mtu anafanya kazi vile ambavyo inahitajika, na pia wale tunaita industry players. Industry players hapa ni wale tuseme the medical council ambao ina register the practice ya madaktari nchini, pia hao wanafanya kazi yao kuwakumbusha pia.
Ile idara inashughulikia registration ya madaktari, the Kenya Medical and Practitioners and Dentists Council, ihakikishe isikuwe na kubalia watu ambao hawajahitimu na hawajajulikana walihitimu kutoka wapi, kuangalia sensitive information and data kutoka hapa kwetu.